Naam, kufuatia ongezeko la visa vya ajali za barabarani katika kaunti ya Turkana, wizara ya barabara kaunti hiyo imeanza kampeni ya siku 5 kuhamasisha wananchi kuhusu matumizi salama ya barabara. Cheboit Emmanuel na taarifa hiyo.
Hapa ni mji wa Lodwar katika kaunti ya Turkana. Tangu barabara ya lami ijengwe hapa, kumeshuhudiwa ongezeko la watu wanaomiliki magari, pikipiki na wanaotumia barabara hii. Hali hii imesababisha msongamano mkubwa kwa barabara, hali ambayo imechangia kusababisha visa vya ajali za mara kwa mara.
Due to improved road conditions, majority of our road users, especially drivers, are driving at high speed despite speed limits and warning signs being indicated.
Kulingana na takwimu kutoka hospitali ya rufaa ya Lodwar, asilimia kubwa ya wagonjwa wanaoletwa kushughulikiwa katika kitengo cha dharura huwa waendeshaji bodaboda.
I mean, we take safety of people as a priority. So that is why we decided to come up with this particular campaign, because of high death rate resulting as a, I mean, occurring as a result of the accidents.
Jafeth Ogamba, mkuu wa idara ya trafiki Turkana, amesema idara yake imegundua kuwa wengi wa waendesha pikipiki hawana leseni na ametoa wito watafute, la sivyo watafunguliwa mashtaka pindi tu watakapopatikana barabarani.
Kila mtu aende shule ili apate kile kibali cha kumwezesha awe driver ama awe rider, kwa sababu sheria haitakuruhusu ufanye makosa kama hujaenda shule. Sisi kama department ya traffic hapo Turkana tutakusika na tukigusa tutakustaki.
Kampeni hii ya uhamasisho umefanyika katika mji wa Lodwar, Lokichar, Kakuma na Lokichogio, na mbali na madereva kunufaika, wamelalamikia shirika la NTSA wakisema wanatumia pesa nyingi kupeleka magari zao hadi Eldoret kufanyiwa ukaguzi na wangetaka NTSA ilete huduma zake Lodwar.
Na sisi tutaambia wananchi mwezi huu, mwisho wa mwezi watakuja na magari inakuwa tayarishwa, akija anafanya hiyo inspection. Hiyo ndio tunataka kuwa, na mimi naomba Bwana Ogamba pamoja na MTSA, tafadhaleni mfanye hivyo ili wananchi hawa wajisikie ni Wakenya, wajisikie wako nyumbani.
Watumizi wa barabara wametakiwa kuwa angalifu kwa lengo la kuzuia visa vya ajali. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka